Hatimaye rais mpya wa Nigeria asafiri hadi Paris, Ufaransa kwa ajili ya mapumziko. Rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi nchini Ufaransa na Uingereza kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla ya kuapishwa kwake tarehe 29 Mei mwaka 2023. Tunde Rahman, msemaji wa Bola Tinubu, katika taarifa yake Jumatano alisema rais mteule aliondoka nchini Jumanne kuelekea huko nchini Ufaransa. Kulingana na Bwana Rahman, rais mteule baada ataazimisha Hija nchini Saudi Arabia. Rais mteule aliamua kupumzika baada ya kampeni za msimu wa uchaguzi wenye shughuli nyingi, kupumzika Paris na London, kujiandaa kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya Umra, Hija ndogo na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aliongeza kuwa Bwana Tinubu anatarajiwa kurejea nchini hivi karibuni. Safari za mara kwa mara za rais mteule ng'ambo zinaendelea kuzusha uvumi kuhusu afya yake. Alifanya safari kadhaa ambazo hazijatangazwa hadi Uingereza na Ufaransa kabla ya kampeni kuanza mnamo mwaka 2022. Pia anakabiliwa na vita vya kisheria kuhusu ushindi wake katika uchaguzi wa rais wa mwezi uliopita huko nchini Nigeria. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Rais mpya wa Nigeria asafiri hadi Paris, Ufaransa kwa ajili ya kupumzika. Rais mteule wa Nigeria Bola Tinubu amesafiri hadi Ufaransa kupumzika na kupanga mpango wa mpito kabla ya kuapishwa tarehe 29 Mei mwaka 2023. Na mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia operesheni pamoja na uratibu wa shughuli za maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Taratibu, Luteni Kanali Celestine Msasambo ameongeza ujumbe kutoka nchini Tanzania kupeleka msaada ya unga, mahindi, blanketi, mahema na madawa mbalimbali ambayo yanasaidia wahanga wa kimbunga Freddy kilichotokea nchini Malawi. Luteni Kanali Masalamado amesema hayo wakati msafara wa magari ya jeshi la wananchi wa Tanzania yakivuka mpaka wa Kasumulu wilaya ya Kyela kuelekea mji wa Blantyre nchini Malawi. Natoa pole kwa ndugu zetu wananchi wa Malawi, tuko nao katika hali hii ngumu, alisema. Kwa upande wake, mkuu wa kikosi Luteni Kanali George Kamya amesema wanasikitika kwa yale yaliyotokea nchini Malawi baada ya kupigwa na kimbunga Freddy, na ndio maana serikali ya Tanzania imetoa msaada kuwasaidia wananchi wa Malawi waliopatwa majanga. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilonga nchini Malawi Rodrick Mteamuna ameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusema kwamba msaada huo utasaidia kupunguza athari kwa wahanga na inaonyesha mahusiano karibu yalipo kati ya nchi hizi Tanzania na Malawi. Ni taarifa kutoka nchini Malawi. Mkurugenzi msaidizi anayeshughulikia operesheni pamoja na uratibu wa shughuli za maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Luteni Kanali Celestini Masalamado ameongeza ujumbe wa kikosi cha nchini Tanzania kupeleka misaada ya unga, mahindi, blanketi, mahema na madawa mbalimbali ambayo yatasaidia wahanga wa kimbunga Freddy kilichotokea nchini Malawi. Na hatimaye refari asimamishwa baada ya kutumia simu ya shabiki kama VAR. Mwamuzi wa Misri Mohamed Farouk amesimamishwa kazi kwa kutumia simu ya mtazamaji kukataa bao katika mechi ya ligi kuu nchini Misri. Al Nassr walizani walikuwa wamefunga bao la kusawazisha dakika za lala salama wakati ugenini kwa Suez katika mechi ya ligi ya daraja la pili Ijumaa iliyopita. Hakuna mwamuzi msaidizi wa video VAR katika daraja la pili la Misri, lakini Farouk alitumia simu kutazama video ya marudio baada ya wenyeji kulalamika kuwa kuna mchezaji aliyegusa mpira kwa mkono. Farouk kisha alifanya maamuzi na kukataa bao hilo. Shirikisho la soka la Misri lilisema katika taarifa yake kwamba Victor Pereira ambaye alichukua nafasi ya Mark Clattenburg kama mkuu wa kamati ya waamuzi wa Misri mapema mwezi huu aliamua kumsimamisha kazi mwamuzi wote kwa muda usiojulikana. Kamati iliamua kuchunguza tukio wakati Mohamed Farouk, mwamuzi wa mechi hiyo, alipotumia simu ya mkononi kukagua picha ya matukio ya mechi hiyo, FA Misri iliongeza. Suez alifunga bao la tatu muda mfupi baada ya bao lililokataliwa na kupelekea ushindi wa 3-1 zikiwa zimesalia dakika 15 za mapumziko. Farouk aliondoka uwanjani chini ya ulinzi wa polisi huku kukiwa na maandamano ya wachezaji na viongozi wa Al Nassr ambao wameitisha kuchukua hatua ya kisheria mwamuzi huyo kwa kukiuka kanuni. Ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Hatimaye refa asimamishwa baada ya kutumia simu ya shabiki kama VAR.